Naam, ni mechi ya kufa na kupona, mechi ya kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Kila mmoja anahitaji kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Wananchi Young African wanahitaji ubingwa, lakini USM Alger nao wanahitaji ubingwa. Mechi ambayo itaanza kabisa, mzunguko utaanzia hapa nchini Tanzania katika dimba la Benjamin Mkapa, mechi ambayo itachezeka saa 10 kamili jioni katika dimba hilo tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023. USM Alger wataanzia ugenini hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Wananchi wanayo nafasi ya kuweza kujitetea kwa sababu wataanzia nyumbani. Kila mmoja anahitaji kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. USM Alger ubingwa wanaohitaji, lakini pia wananchi Young African ubingwa wanaohitaji. Sasa mwamuzi huyu ambaye ninaenda kumtaja sasa ndiye mwamuzi atakayeweza kuamua mchezo dakika 90. Ndo mwamuzi ambaye ameweza kuchaguliwa atakayeweza kuchezesha mechi hii ya Young African dhidi ya USM Alger, mechi ya kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Mwamuzi huyu nitakaenda kumtaja ndiye atakayechezesha mechi siku hiyo tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa saa 10 kamili jioni. Hasa kabla sijamtaja nikusii tu na nikukumbushe kwamba hii ni Sam Media Online TV. Ikiwa hujaweza kusubscribe, nikusii tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na mwamba ambaye sasa ataenda kuchezesha mechi hii ya kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika, mechi ambayo itakuwa ni ya Young African dhidi ya USM Alger. Mwamuzi ambaye ataenda kuchezesha mechi hii ni mwamba mmoja kabisa ambaye najua wengi wanatamani kumfahamu. Sasa na so mwingine ndo huyu hapa ambaye nitaenda kukutajia, ambao mashabiki wengi wa Young African wanatamani kumfahamu. Mwamuzi huyu ni Jean Jacques Ngambo Ndala kutoka huko DRC Congo, ndiye atakayeamua dakika 90 za mechi ya kwanza ya fainali ya kombe la shirikisho la Afrika kati ya Young African na USM Alger Mei tarehe 28 katika dimba la Mkapa, katika dimba la Benjamin Mkapa saa 10 kamili jioni. Mechi haiwezi kuchezeka jioni saa 1 kwa sababu kuna tabia ya umeme kukatika katika. Kwa hiyo wameweka mapema ili umeme hata ukikatika wala usikatike, kwa sababu mwanga wa jua utakuwepo. Kwa hiyo mwamuzi huyu ndiyo atakayeweza kuchezesha mechi hii na ndiye atakayeweza kuamua dakika 90 za mchezo huu wa fainali ya kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Na mwamuzi huyu anatokea nchi ya Kongo, nchini Kongo huku, ndiye atakayeweza kuamua dakika 90. Je, kati ya wananchi Young African na USM Alger ni nani atatoa ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika? Maana wananchi watakutana na Waarabu ambao ndo hawa USM Alger. Kama tunavyofahamu, Waarabu huwa wanatamani sana kupata ushindi wa goli la ugenini, na wakishashinda wanaanza kujiangusha ili wewe mpinzani usipate nafasi ya kuweza kuwazibu, na ukienda kwao wanaenda kukuadhibu kipigo cha goli nyingi. Kwa hiyo wananchi nafasi wanayo, kwa sababu wao wanaanzia nyumbani, inabidi wacheze kufa na kupona waweze kuibuka na ushindi. Maana wananchi Young African mpaka hatua hiyo waliofikia, wanatizamwa na watu wengi, wanatizamwa na mataifa mengi kwa sababu ya uwezo mkubwa walioweza kufanya, na watu wengi hawakutarajia kama wananchi Young African wangeweza kufikia hatua ya fainali, lakini sasa wamefikia hatua ya fainali na sasa wamefikia hatua ya kuweza Tena na Waarabu hawa, ambaye ataweza kushinda atatoa ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Kwa hiyo Young African mechi ya kwanza wataanzia hapo katika dimba la Benjamin Mkapa, wataanzia nyumbani, mechi ambayo itaweza kuchezeka tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa saa 10 kamili jioni. Hapo ndo wataanzia mechi hiyo katika uwanja huo. Je, wananchi watashinda? Lakini mzunguko wa pili itakuwa ni tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2023 ambapo wao wataifunga safari yao na kuwafuata USM Alger huko nchini kwa wananchi kwa hiyo tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2023 watawafuata USM Alger huko nchini kwao Algeria kwenda kukabiliana nao. Kwa hiyo wananchi inabidi wapambane kwa hali na mali, kwa vyovyote vile waweze kuibuka na ushindi hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini wapo watapoteza hapa nyumbani, basi mambo yatakuwa magumu, maana wananchi wao ndio mpaka sasa wanaiwakilisha Tanzania katika mataifa mbalimbali. Wao ndio wanaiwakilisha Tanzania kuwa Tanzania kuna mabingwa wa kihistoria, nao sio wengine ni Young African. Kwa hiyo wananchi wamefanya kazi kubwa sana mpaka sasa, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa baada ya kuwaona wananchi wanaiwakilisha Tanzania, baada ya kuwaona Young African wanazidi kufanya vizuri, wanaiwakilisha Tanzania katika mataifa mbalimbali, akaamua kusema kuwa kila goli atalinunua kwa thamani ya milioni 20. Kila goli katika hatua ya fainali watakaloshinda Young African, yeye atalinunua kwa thamani ya milioni 20. Na wananchi pia Young African watakapoelekea huko Algeria kwenda kuikabili timu ya USM Alger, atawapa ndege ya private ambayo itabeba wachezaji wa Young African na mashabiki wa Young African kwenda kushangilia huko nchini Algeria. Mechi ya Young African dhidi ya USM Alger, atatoa usafiri wa private wa ndege na pia atanunua kila goli kwa thamani ya milioni 20. Tunaona kwamba ni jinsi gani Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anathamini michezo na ameona kabisa wananchi Young African wanapozidi kuiwakilisha Tanzania katika mataifa mbalimbali. Kwa hiyo ameona aweze kusapoti. Kwa hiyo wananchi inabidi wacheze mchezo wa kufa na kupona, wacheze mechi ya kufa na kupona katika dimba la Benjamin Mkapa ili waweze kuibuka na ushindi kama walivyowazibu River United katika dimba hilo magoli mawili. Kwa hiyo wao wananchi ikiwa watashinda angalau magoli mawili katika dimba hili, basi wakienda kwao itakuwa ni vizuri, kwa sababu wao wameshinda ugenini, kumlazi wameshinda nyumbani na wanaenda ugenini wakiwa wanaongoza kwa ushindi wa magoli angalau hata mawili, basi hapo nafasi na uhakika wa kushinda kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika watakuwepo nao, itakuwa ndo hivyo. Lakini ikiwa watapoteza nyumbani, mambo yatakuwa na magumu. Lakini kusitu ili uendelee kwa kwanza kupata habari zetu, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.